Moja kati ya listi ambazo zimeweza kutoka kwa watakaoweza kuburudisha itakapofika ile tarehe 30, tunazungumzia Wasafi Tour, tumewasha na Tigo. E bana, si tunasubiria kwa hamu hiyo siku, maana kama promo kama zote mpaka press conference, tukaona kwamba waandishi wa habari wakaitwa, wakaanza wese la mafuta, wakaenda jogging na bado inaendelea, watu wakadonate damu. I say mambo yamekuwa mengi, na haya yote ni maandalizi ya tarehe 30 mwezi huu hapa tunazungumzia, yani Jumamosi. Watu wamekula bata, watu walikula bata la Element, hiyo ilikuwa ni pre-party, na tunasubiri tuone mengine mengi ambayo yata happen kabla haijafika hiyo Jumamosi. Basi katika list ya wasanii ambao watatoa burudani hiyo siku ya Jumamosi, moja kati ya mtu mzito sana, mtu ambaye ameweza kuingia pia naye kwenye list ya watu fulani hivi ambao wamemkosha moyo Diamond Platnumz. Alafu kama huwa zinaiva sana, namzungumzia Davido. By the way, kuna mambo mengi sana ambayo sisi hatujawahi kuexperience kati ya Davido na Diamond Platnumz, tukiamini kwamba kuna uhasama kwa sababu tu ya ushindani. Ushindani wa huyu ndiye the best kwa Afrika, huyu ndiye the best kwa Afrika, lakini tunajua Nigeria, basi Davido anatuongozea. Ni msanii pekee tu ambaye anazidi kufanikiwa kwenye industry na ameweza kuwekeza sana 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 sana. Basi Diamond Platnumz ameweza kututhibitishia Davido kuwepo hiyo siku ya tarehe 30 atakuwepo bwana. Mambo yataenda kuwaka kitofauti sana kuliko hata tulivyokuwa sisi tunatarajia. Davido atakuwepo pale na ataweza kutuonyesha mbwembwe zake, ataweza kutuonyesha ni jinsi gani ambavyo anaweza kufanya watu wa tiziki bongo bongo wa vibe na waweze kuona kabisa kwamba kuna utofauti sehemu fulani. Sisi tuko tunamsubiri Davido na hatujachoka hata kumsubiri, kwa sababu tunachotaka kuona ni tunataka tuone hiyo siku itakuwaje, hilo vibe litakuwaje, maana hatujawahi kuona chemistry ya Davido pamoja na Diamond Platnumz, but it will be the first time. Na bado tena leo ni siku ambayo Davido pia ameweza kuandika mambo mengi sana na amesema kabisa ya kwamba imetimia miaka miwili kuanzia alivyoweza kufanya mambo ya kiutofauti huko nchini Uingereza, ambapo aliweza kujaza uwanja wa The O2 huko London, na ndio siku ambayo yeye amesema kwamba hatosahau na hawezi kusubiri kufanya hili tena kwa sababu anaamini mambo yatakuwa hoti. Sasa alivyoandika hivyo akasema hawezi kusubiri kufanya hili tena, sisi tukaamini labda ni hiyo tarehe 30 ndio anaweza akafanya tena kitu ambacho kitakuwa ni cha kihistoria kama alivyofanya hiyo historia huko London Uingereza, ambapo ilikuwa ni tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Na ndivyo ambavyo ameandika kupitia ukurasa wake wa IG. Davido akaposti kipande cha video kinachoonyesha baadhi ya matukio ya usiku ule, kwa sababu hiyo siku bana aliweka jina lake kwenye vitabu vya historia baada ya kujaza uwanja wa O2 wenye uwezo wa kujaza au kubeba watu 20,000 uliopo mjini London nchini Uingereza, na kuonyesha ishara ya wazi kuwa tayari jina lake lina ushawishi mkubwa kwa upande wa muziki. Leo hii imetimia miaka miwili tangu ajiweke historia hiyo, na Davido ameweka wazi matamanio yake ya kutaka kuiweka tena rekodi hiyo. Sasa sisi tunasubiri tuone ipi itakuwa the popping story ya siku ya tarehe 30, labda anaweza akaachia tena historia nyingine kwa kuweza kujaza sasa uwanja wa Uhuru. Tunazungumzia kule jijini Dar es Salaam. I say wana Dar es Salaam wata vibe. Davido itakuwa ni the first time chemistry yake pamoja na Diamond Platnumz jukwaani tena, na itakuwa as the special one. Sisi tunasubiri tuone mambo mengi, kwa sababu shauku yetu ni kuona ni jinsi gani ambavyo watafanya utofauti kuliko ilivyokuwa hapo awali. Mimi ni entertainer wako Ania Nacho. Muhimu unafanya kubofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii hapa na kutana notification, lakini pia unaweza ukatoa shout kwa Wasafi, lakini pia kwa Davido, alafu unaweza ukawish tu hiyo siku itakuwaje, ataweza kuandika historia nyingine, aweze kujaza vitabu kwa historia baada ya kujaza tena huo uwanja. I say mimi mwenyewe niko hot, I wish to see itakuwaje, alafu sisi update zote ziko hapa. Bye bye.